أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، أوصي نفسي أولا وإياكم بالتقوى الله. Shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Allah, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, azichukue salamu zetu za upendo azipeleke katika mji wa Madina kwa kipenzi chetu kiumbe tahara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika namuomba Allah jalla jalaluhu azipeleke salamu zetu kwa marafiki zake mtume wa umma na kwa wakeze mtume wa umma na kwa waumini wote ambao watakaoendelea kumfuata mtume wetu wa umma mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ibadallah, yantabuni al-araqu kulla lailatin fa atasaal lima dayyat mujtama'atuna amran muhimman. Ninatokwa na jasho kila usiku nikiusemeza moyo wangu, ni kwa nini umma wetu unadharau jambo muhimu sana. Laqad dayyana amran yajlibu al-ukhuwati baina almuslimin, tumelipoteza jambo ambalo linaleta mapenzi baina ya Waislamu. Waftaqadna amran yuqawi al-ukhuwati baina al-fuqarai wal-masakin wa baina al-aghniyai wal-fuqarai, na tumelipoteza jambo linaloleta udugu baina ya mafakiri kwa mafakiri na baina ya mafakiri, baina ya masikini, baina ya mayatima, baina ya wajane na matajiri. Waftaqadna amran yuqawi awasir al-ukhuwati baina al-aqriba, na tumelipoteza jambo linaloleta kuimarisha na viunganishi baina ya ndugu na wale waliokuwa ndugu. Haqqan iftaqadna amran muhimma, ukweli tumelipoteza jambo lililokuwa muhimu. Ma kana yambaghi lilfuqara an yasiru waraa alaghniya, in shaa atahum in shaa mana'ahum. Halikuwa jambo la kupendeza tuwaache mafukara na masikini, mayatima na wajane, kila siku wawe nyuma ya matajiri wakiwaombaomba. Matajiri wanapojisikia wanawapa na wakiamua wanawanyima.
Tumelipoteza jambo la ukweli lenye uhakika. Siku hizi fakiri anakaa nyuma ya tajiri kumlilia, anamuomba tajiri mpaka anatokwa na machozi kwa viapo vilivyokuwa vingi. Tajiri anapoamua anampa, akiamua anamnyima. Siku hizi matajiri wanayatoa matangazo, kesho tutagawa sadaka saa 11 alfajiri. Mama mjane anamuweka mtoto mgongoni, anakwenda kwa tajiri. Saa 12 amefika, amevaa nguo zake za kidini, anakuta kuna kina mama 300 wote wapo pale. Tajiri bado amepiga usingizi, yupo kwenye ndoto, anaogelea kwenye bahari ya Pemba. Akiamka, kina mama wanakaa foleni toka alfajiri mpaka saa 8, wanapigwa na jua. Halafu wanapoona hawapewi, wanabaguliwa, baadhi wanapewa, wengine wananyimwa. Kina mama kidogo wanaanza kuleta fujo. Si haki kwa wewe tajiri au hao mabodigadi wako kumpiga mwanamke wa Kiislamu. Ni haramu, wallahi, ni haramu, thumma ni haramu kumpiga mwanamke wa Kiislamu ambaye ameamkia mbele ya nyumba yako toka alfajiri, anakuja kwa tangazo ulilolitoa wewe, kisha unampiga. Ahin, ahin, ni jambo lenye kuogofya, ni jambo lenye kutisha, ni jambo lenye kusikitisha, ni jambo lenye kuogopesha kumpiga mama wa Kiislamu. Lakini waja wa Mwenyezi Mungu, ninaelewa kwamba watu wote mafukara wanapokwenda kwa matajiri, maisha yao wamekwisha yaweka rehani, wamekuwa wanaishi kama watu ambao wako ulimwengu wa 7 au wa 8, hawapewi heshima tena kama alivyowapa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Maisha yao yamekuwa sesembu sesembu, wallahi. Lakini ninawaambia, innamal usri yusra, hakika katika kila dhiki kuna faraja. Innamal usri yusra, hakika katika kila dhiki kuna faraja. Nilizungumza katika khutba iliyopita, wallahi thumma wallahi, tuwahurumie masikini, tuwahurumie mafukara, tuwakumbatie mayatima, tuwasaidie wajane. Mwanadamu hawezi akahukumiwa kwa kuvaa kwake. Yaweza kuwa ni masikini, hana chakula nyumbani, lakini ni mtanashati. Tuwahurumie waja wa Mwenyezi Mungu. Njaa inaweza ikampelekea mwanadamu akabisha hodi kwa adui yake na asiyekuwa mwenye dini yake kwa sababu ya njaa. Nani miongoni mwetu anaweza akaivumilia njaa? Nani anaweza akakaa siku 3 bila kula? Nani anaweza akakaa siku 4 bila kula? Kina mama wengi wanafanya makosa ya zinaa kwa sababu ya njaa. Wanamume wengi wanapora, wanaiba kwa sababu ya njaa. Na wala tusidanganyane tukawa tunatoa mawaidha ati tunazungumzia uchumi katika Uislamu. Nani mchumi zaidi ya Mtume Muhammad? Nani mchumi zaidi ya Abu Bakr Siddiq? Nani mchumi zaidi ya Umar ibn al-Khattab? Nani mchumi zaidi ya Uthman ibn Affan? Nani mchumi zaidi ya viumbe hawa niliowataja? Wa maa dhalika, zama za Mtume Muhammad walikuwa wanakuja maskini kumlilia na kumuomba, na yeye alikuwa ni mchumi. Vyovyote tutakavyozungumza Na vyovyote tutakavyotumiana audio kwa sababu ya kuambiana koma, usirudi kuniomba, tafuta kilichokuwa chako, lakini utabaki ni ukweli. Unapotaka kumsaidia mtu, mpe mtaji, mpe mtaji na umwelekeze. Aidha mwekee bakshish kwa mwezi, umsaidie. Hakuna kitu kibaya kama shida, na hakuna mwanadamu aliandika barua kwa Allah, kwa Allah, kwa Allah, akimwambia ya Allah, mimi ninachagua niwe fakiri. Hakuna waja wa Mwenyezi Mungu. Na ndiye maana katika hadithi ya Abu Daud, ni hadithi ambayo imepokewa na Aba Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i fa innahu bisa tajii, Mola wangu ninajilinda kwako na njaa, hakika ya njaa ni malalo mabaya, hakika ya njaa ni malalo mabaya. Kwenye njaa kuna amka uadui, kwenye njaa kuna amka husda, kwenye njaa kuna amka na utesi na wala usijivune kwa kile alichokupa Allah, si mali yako. Sote Waislamu tupo hapa msikitini, mali zetu ni hizi nguo tunazozivaa, na kwa muda mdogo sana, kwa muda mdogo sana aweza kutoka nje mmoja wenu au kwenye mimbar nikakutwa na umauti. Nilichokiacha nje si changu tena, ni cha warithi wangu, waja wa Mwenyezi Mungu. Pesa tunazoziweka kwenye mabenki tufikirie tutaziacha na wake zetu bila kuwapandia mbegu iliyokuwa nzuri kwa Allah, kwa Allah, kwa kutoa sadaka. Ile pesa wataitumia katika kununua drug, ile pesa wataitumia katika kufata vimada. Naiuliza nafsi yangu na nakuulizeni waja wa Mwenyezi Mungu, ni wangapi kati yetu hawajahonga wanawake? Ni wangapi kati yetu hawajahonga wanawake? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Unapomuhonga mwanamke kitenge ambacho ni ghali, unamuonga bazee ambayo ni ghali, unampa gari, wala husikitiki. Lakini unachokitoa msikitini unakwenda unajiuliza, imamu atakifikisha au atakula? Huyu nimempa kweli ana njaa au ni muongo? Unataka nini katika maulizo? Mwenyezi Mungu amekwisha kuandikia thawabu na utazikuta siku ya Kiyama. Wapenzi zangu katika imani, waja wa Mwenyezi Mungu ambao ninakuoneni nyuso zenu zinang'ara katika wakati huu uliokuwa mzuri, nikwambieni jambo moja nalo ni muhimu. Anapokupigia simu ndugu yako Muislamu anakwambia nadaiwa kodi ya nyumba, mimi nina njaa, ninaumwa, nahitaji dawa, jua amekuchagua wewe na ameongozwa na Mwenyezi Mungu kwako. Moyoni mwako kuna baki ni vita baina ya ukweli na shetani, siyo kumdanganya, siyo kumdanganya. Ayuhal mutakabbirun, ayuhal baghun, ayuhal kadhibun, msiendelei kumdanganya Allah. Enyi munaosema uongo, enyi munaojifanya muna kibri kwa sababu leo mumevuka visiwa vya Zanzibar mukenda mukatokea Mayotte. Sasa munakuwa munajiona mko katika kisiwa kinatawaliwa na Ufaransa. Na enyi munaomiliki kwenye mabenki mabilioni ya mapesa, wallahi Wallahi, fikirieni mara tatu mara nne. Wako watu ambao tunawajua kazi zao, wakitoka Afrika wakenda ughaibuni, kazi yao ni kukusanya pesa ili warudi wawakomeshe wanawake waliowakataa. Wanapita Dubai, wananunua manguo, wakifika Afrika wanatumia perfume ghali, wakenda vijijini wanatumia perfume ghali. Unamkuta mwanamke amekwisha olewa, unamrubuni, unamdanganya, unamdanganya, unatembea naye. Ninakwambia, naomba uiulize nafsi yako, hivi mwanadamu anapotaka kukata roho, yapi yanakuwa matumaini yake? Lakini kwanza nikwambieni, thumma inna al-aqila la yansa min khidami ni'ami allati yataqallabu fiha, mtu mwenye akili hawezi kusahau neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa, anagaagaa ndani yake, anakula akitakacho. Unamkuta mtu amekaa kwenye kochi, yuko na remote control, ana sambusa mbili, kipande cha ndimu, kakipande kadogo kamuhogo, anakaranga, anabadilisha channel anavyotaka, anabadilisha channel anavyotaka. Jirani yako una uhakika ana njaa. Msikilize kiumbe tahara alivyosema, ma amana bi man bata shabi'an wa jaruhu jai'un ila jambihi wa huwa ya'lam. Hakuniamini, amejipa kadi nyekundu kuondoka katika Uislamu. Yule anayelala ameshiba na jirani yake ana njaa, na yeye anajua. Matumaini yako unapokata roho yanakuwa ni yapi? Ndugu zangu Waislamu, matumaini yako unapotaka kukata roho ni kusema Rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe duniani, Allah nirejeshe duniani. Mtu anapokuwa katika sakarati mauti ndiyo kelele anayopiga, inaposhindwa kutoka ananguruma, povu la mtoka pale, anamwambia Allah, nirejeshe duniani, pengine nikatenda mema katika yale niliyoyaacha. Anasema Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah, kalla hadhihi kalimatu radi'in wa zajri, hili ni neno la kukemea, ni neno la kukanusha. Wa kalla hadha huwa harfu aljawab bimaana haqa. Na kwa wale ambao ni mabingwa wa nahwi wanajua pia kwamba kalla ni herufu ya kukubali jambo kwa wakati mwingine. Matumaini yako ni wewe urejeshwe katika ardhi, katika dunia, utoe sadaka. Kwa nini matumaini yako haya urejee duniani uende Maka? Kwa nini matumaini yako haya urejee duniani uswali sana? Kwa nini matumaini yako haya urejee duniani uoe wake wengi? Bal Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema nirejeshe duniani pengine nikatenda mema. Allahu akbar. Ayuha al-ikhwatu al-akarim, da'una nastami'u wa iyyakum ila qissatin li ahadi ahfadi nabiyi al-akram sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa Islam, karibuni mimi na nyie tusikilize kisa cha mmoja wa vitukuu vya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na hawa vitukuu vya Mtume ndio waliomaliza masomo yao wakafuzu masomo ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tusiwasikilize yale walioyasema? Kwa nini tusiige yale walioyafanya ambayo wameyasoma ndani ya madrasa ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam? Wahum alladhina naqalu ilaina biamanatin ma nahaluhu fi hadhihi almadrasa, Na hao vitukuu vya Mtume pamoja na baba zao masahaba ndio ambao waliotuchukulia kwa amana, walituletea kwa amana yale walioyameza, wale walioyaweka mioyoni mwao, vifuani mwao, akilini mwao, toka katika masomo ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Wallahi, wallahi la nuridu bihadhihi alqissa an nusallia anfusana, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu hatutaki kukitumia kisa hiki ili kuzipamba nafsi zetu au kuzungumza yale yanayogusa nafsi zetu. La wallahi, la wallahi, bal tunataka tuyafikishe kwa ulimwengu mzima waelewe ya kwamba wapo waliofuzu madrasa ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, sawa sawa katika familia yake au masahaba au watoto wa masahaba au matabi'i au matabiina au masalaf ambao ni wema na wataendelea kuwa wema mpaka siku ya Kiyama, na muomba Allah awarehemu huko walipo. Innama nuridu bidhalika at-taassi wal-iqtidaa bihim, bali tunachokitaka ni kukamata kwa magegu yetu na kuwaiga vitukuu vya Mtume Muhammadi pamoja na vitukuu vya masahaba na vitukuu vya watu wema ambao waliotutangulia. Hili ndilo lengo langu la kukileta kisa hiki kwenu wapenzi zangu Waislamu. Waqad rawaitu lakum hadhihi alqissata min alkutubi almu'tamada fi lislam, nimekipata kisa hiki toka katika vitabu vinavyotegemewa katika Uislamu. Amepokea Mus'ab ibn Abdullah anna Ali ibn al-Husayn kana yusalli fi kulli yawmin wa laylatin 1000 rak'atin ila an mat. Amepokea Mus'ab ibn Abdullah ya kwamba Ali ibn al-Hussein alikuwa anaswali kwa siku mchana na usiku rakaa 1000 mpaka alipokutwa na umauti. Wa kana yusamma Zaina al-Abidina likathrati ibadatihi, na alikuwa anaitwa pambo la wachamungu kwa kukithiri kwake kwa wingi wa ibada alizokuwa anazifanya. Dakhala Ali ibn al-Husayn ala Muhammad ibn Usama ibn Zaid fi maradhihi faja'ala Muhammad ibn Usama yabki faqala ma yubkika qala alayya dain. Aliingia Ali ibn al-Husayn kwa ndugu yake Muhammad ibn Usama, akamkuta analia, akamuuliza kipi kinachokuliza, umesibiwa na nini? Qala alayya dainun, akasema ninadaiwa, nina madeni. Ali ibn al-Hussein akamuuliza wakam huwa, ni kiasi gani unachodaiwa? Akasema inafikia kiasi cha dinari 10,000. Ndugu Waislamu, Ali ibn al-Hussein kitukuu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Fatimatu Zahra, alimjibu akasema fahiya alayya, fahiya alayya, fahiya alayya, fahiya alayya, deni hilo nitalilipa mie, deni hilo nitalilipa mie, deni hilo nitalilipa mie. Siku hizi waja wa Mwenyezi Mungu, unapomchagua ndugu yako katika ndugu wa Kiislamu ukamwona kwamba anaweza akayabeba matatizo yako, na ukamwendea ukamwambia ninadaiwa, atalolifanya ni kukuaibisha na kuwapigia wengine simu, tazameni fulani tayari ameishiwa. Ali ibn al-Hussein hakuwa hivyo, waja wa Mwenyezi Mungu. Habari hizi nimezipata katika kitabu Siyaru A'lami Nubalaa lilimami Dhahabi. Qala Uyaina an Abi Hamzata Thumali anna Ali ibn al-Husayn kana yahmilu al-khubza bil-layli ala dhahrihi yatba'u bihi al-masakin fi dhulumati al-layl wa yaqul inna as-sadaqata fi sawadi al-layli tudfi'u ghadaba ar-rabb. Anasema Uyaina kutoka kwa Abu Hamza Thumali ya kwamba Ali ibn al-Husayn alikuwa anaibeba mikate na chakula anapelekea masikini katika majumba yao, yatba'u bihi almasakin, yeye anawafuata masikini, mafukara, wajane na mayatima. Kisha anasema hakika sadaka unayoitoa katika kiza kinene inazima ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yaqumu ala ahli 70 baitan wa hum la ya'rifun, alikuwa anapeleka chakula nyumba 70 katika nyumba zipo Madina, na wenye nyumba hawajui nani anayewapa chakula. Alikuwa akifika kwenye mlango anasema Allahu Akbar, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mwenye nyumba anashtuka toka usingizini, anamuuliza man fil bab, nani yupo mlangoni mwangu usiku mnene kama huu? Anasema Abdullahi, ni mja tu wa Mwenyezi Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Yule mwenye nyumba anatoka, anakuta mlangoni mwake kuna mikate, kuna mafuta, kuna zaituni, kuna kibahasha cha pesa. Ali ibn al-Hussein amemwachia. Alikuwa kwa kila siku usiku anagawa sadaka ya chakula nyumba 70 katika mji wa Madina. Wakana yaqulu, na alikuwa anasema inni la astahi, hakika mimi ninaona aibu, an ara al-akha min ikhwani, kumwona ndugu katika ndugu zangu Waislamu. Fa asalu llaha lahu ljanna, kisha ninamuombea kwa Mwenyezi Mungu aingie peponi. Namwambia ya Allah, muingize ndugu yangu peponi. Wa abkhalu alaihi fi dunya, kisha hapa duniani ninamfanyia ubakhili. Ikifika kesho siku ya Kiyama, qila, nitaambiwa, tutaambiwa, lau kunta tamliku ljanna la kunta abkhala wa abkhala wa abkhala, wewe kwa ubakhili uliokuwa nao duniani, kama mimi Allah ningekupa uwezo wa kumiliki pepo, ungekuwa bakhili, ungekuwa bakhili, ungekuwa bakhili. Albidayatu wanihaya cha Ibnu Kathir. Habari hizi nimezipata kwenye kitabu cha Albidayatu wanihaya cha Ibnu Kathir, nacho ni moja katika vitabu tunavyovitegemea. Asifatu Safwa li Ibn al-Jauzi, juzu la 3, ukurasa namba 61. Waja wa Mwenyezi Mungu, leo tumekuwa ni warefu wa midomo, kusemana, kusaidizana hatutaki. Leo tumekuwa wingi wa kukosoana, kusaidizana hatutaki. Ni vipi utamsimanga mwenye njaa? Inakuwaje umdanganye mwenye njaa anayekuomba kwa simu, kwa message, kwa email? Inabidi umsitiri. Ukisikia anaumwa, usitumi majasusi kwenda kutazama anaumwa kweli au ni muongo, bali tuma watu kwenda kumtembelea kwa niaba yako. Na unapotuma watu, wewe na wale watu mnakuwa mpo katika mabustani ya peponi. Wapenzi wangu katika imani, na mada yangu nilikuwa ninazungumzia kuwasaidia masikini, kuto kuwanyanyasa, kwa sababu mtume wetu wa umma katika hadithi imepokewa na Imam An-Nasai na Ahmad na At-Tabarani, Hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhum ajma'in wa jamii sahaba, Mtume wa umma alikuwa anasema abughuni duafaakum, abughuni duafaakum, nileteyeni madhaifu wenu, nileteyeni wenye njaa, waleteni kwangu. Abughuni biduafaikum, nileteyeni wenye njaa. Innama tunsaruna waturhamuna waturzakuna, innama tunsaruna waturhamuna waturzakuna biduaihim. Kama mnakuwa mabilionia, mnakuwa matajiri, mnakula mnachokitaka, mnakula kwa sababu za dua wanazomuomba Allah. Hawa masikini kwa nini muwadharau? Basi abughuni biduafaikum, nileteyeni mafakiri. Abughuni duafaakum, nileteyeni masikini madhaifu wenu. Ma kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama liyahtaqirahum, la hashaha, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anawadharau masikini, walakin kana yaksimu lkhubza bainahu wa bainahum, lakini alikuwa anagawa mkate baina yake yeye na masikini na mafakiri, anatulia anapokaa nao pale anapokuwa anachangia nao. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri lhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi zangu katika imani, na washukuru maimamu na viongozi wote wa msikiti. Allah akuzidishieni kheri. Mumeonyesha upendo wa hali ya juu. Mwanafunzi katika wanafunzi zenu mnanipa mimbar na ninasimama ninazungumza. Nisameheni kwa baadhi ya akhta nahwi na pengine katika sanadi ya hadith, hata kama sidhani likitokea hilo na kutakeni radhi. Akhiran, wanadamu mara nyingi mkubwa na msahau mdogo, lakini mdogo hamsahau mkubwa. Miaka 29 iliyopita nikiwa mwanafunzi katika chuo cha Kiislamu cha Medina, nilikuwa na mzee wangu kipenzi changu, mwalimu wangu ambaye nilikuwa nikiwa na tatizo namfuata ananifundisha. Nimemuona leo yupo hapa, ni mzee Ahmadi Oloto, au kwa wengine mnamwita mzee Chiro. Na kwa sababu ya kunitendea mema Madina, nilipokuwa ninafanya kazi Arusha, nilikwenda kumtembelea mzazi wake mtaa wa Somali katika siku zake za mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu amuweke mzazi wake pahala pema huko alipotutangulia. Kadhalika namuomba Mwenyezi Mungu awaghufirie madhambi wazazi wetu wote ambao wametangulia katika mikono ya haki. Kadhalika namuomba Mwenyezi Mungu Allah atujalie tupate pesa nyingi ili tuje tuihudumie dini yake. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa dua zenu na kwa wakati huu amponye imamu wetu, amponye imamu wetu. Wallahi, nakutana naye mara kwa mara na mara nyingi nashindwa kumtazama usoni kwa sababu ninahisi ana maumivu makubwa. Muombeeni dua waja wa Mwenyezi Mungu, hali anayokwenda nayo Inafurahisha. Hizi dawa wanazompa madaktari ni asbaba, lakini mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kwa wale wote ambao wanashtakia kwa Allah kwamba wamepatwa na magonjwa ya sukari, magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya presha, kina mama wanaotaka wachumba na vijana wanaotaka wachumba, dawa ni moja, dawa ni moja, dau mardhakum bisadaqa, tibuni magonjwa yenu kwa kutoa sadaka. Toa, kaa ndani, zungumza na Allah, muelekee Allah, mwambie Allah, naumia, naumwa, atakuponya, atakuponya. Warda Allahumma anil khulafai al-arba Abu Bakrin wa Umaran wa Uthmanan wa Ali wa an jamii ashab almu'minin ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.